President Ruto yesterday stormed the Eldoret
Kazi pale. Tuko na Kidiwa, vijana zaidi ya 500 wanafanya kazi pale. Tuko na AMS pale. Tuko na project ingine ya affordable housing, vijana zaidi ya 1000 wanafanya kazi pale. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Na ndio mimi nawaambia watu wa Eldoret, msikuwe na wasiwasi. Tumekubaliana, kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya.
town. And now President Ruto took that opportunity to accuse or rather to attack the former president of this Republic of Kenya, Uhuru Kenyatta. And the guy was clear, Ruto, that Uhuru is the one who is sponsoring the opposition in this Republic of Kenya. Just listen from him.
Mimi nawauliza watu wa Eldoret, si nyinyi ni Wakenya? Si mumewahi kupiga kura? Si nyinyi ni mafundi wa siasa? Si mnajua hawa viongozi wote? Mimi nitaka niwaulize, mkipima wale watu, ule sponsor wao, si alishindwa na maneno ya affordable housing? Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema, kwa sababu mimi nataka niwaulize wale watu, mumesikia mpango yao? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia sera yao? Mumesikia maono yao? Oh, kumbe mnawajua wale majamaa, ati mpango na sera na ajenda na maono, hata akili hawana kabisa bana. Wale ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Wale ni watu wa matusi. Na mimi nataka niwaeleze, mimi nimelelewa katika hii town, na katika hii town tulifundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila. Tulifundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Na ndio mnaona hii maneno mi nafanya hapa Eldoret, maneno mi nafanya Rift Valley, ndio maneno mimi nafanya Nyanza, ndio maneno mi nafanya Western, ndio maneno mi nafanya Central, ndio maneno mi nafanya Northeastern, ndio maneno mi nafanya Eastern, na ndio maneno mimi nafanya Coast. Nafanya hiyo kazi kila sehemu ya Kenya kwa sababu mimi nimelelewa pamoja na nyinyi na tukafundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila, tukafundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Eldoret, mnasema niendelee kuunganisha Kenya, nimalize ukabila, tumalize chuki, tumalize ukabila na ubaguzi. Wangapi wanasema tuunganishe Kenya jameni? Wangapi wanasema tuunganishe Kenya? Eldoret oye! Eldoret oye! Mimi nawauliza wale wanajaribu kushindana na mimi, nyinyi endeni uliza sponsor wenu, endeni mumuulize, mimi nilisaidia sponsor wenu ama namna gani? Na huyo sponsor wenu alishindwa, affordable housing alishindwa, universal health coverage alishindwa, mambo ya kusomesha watoto wetu alishindwa. Sasa amewatuma ati mkuje mujaribu mimi. Mimi nataka niwaambie, kabla hamujakuja, tafuteni sera, tafuteni mpango, pangeni maono, alafu mkuje tushindane na mkuje na track record yenu. Eldoret tuko pamoja? Eldoret tuko pamoja? Bas, ile natinye ng'alyo, matinye ng'al.
Kaker akuni akoyam. Ochobotin? Muko tayari nyinyi? Nasikizeni, mtu asiwatishe. Ukabila haiwezi kututisha, mambo ya chuki haiwezi kututisha. Mimi nawaambia wale, tafuteni mambo ya sera, wacheni kuuza chuki, wacheni kuuza ukabila. Mimi niko hapa na niko chonjo mbaya sana. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Eldoret, kwani mlifanyia nini ile mvua tena? Imepita, tumekalia ngumu mpaka.
And guys, in case this is your first time coming across us, I want to explain to you why is it that now President Ruto has changed its tune, not to attack this loyal opposition, but now to attack their sponsors. And is it true Uhuru Kenyatta is the sponsor of all this opposition? This is also the question that you want to figure out and to answer in this video. Kindly please click that subscribe buttons and allow the notification buttons to be on. Whenever we shall be producing a video like this one, YouTube will automatically be giving you a notification. Reason number one, I tend to believe that Ruto is attacking Uhuru Kenyatta because they have failed to trace where the opposition are getting their money to finance their activities. And when I talk about this politician, or rather when I talk about the opposition, you all understand which camp am I talking to and which camp that this Kenya Kwanza government has tried as much as it can to relate it to Uhuru Kenyatta, the Sifuna camp, the Linda Mwananchi camp. This is the camp that these people has completely wamejaribu kuona ni wapi Edwin Sifuna anapata pesa, but it has reached at times that they are not getting to know. That's why wameanza ku accuse the former president of this Republic of Kenya for Sifuna successful in his all tour in this country. So wanasema like, okay, the only sponsor of these things is Uhuru Kenyatta. And why Uhuru Kenyatta is coming in? Reason number two, we all know that during the Edwin Sifuna's tour in Kakamega specifically and in any other part of this country, K24 is the only TV station that really live stream all the event of Linda Mwananchi. And the events of Linda Mwananchi is being led by Edwin Sifuna. Tuongee tu kweli, Edwin Sifuna hana ile uwezo wa kulipa live stream za TV right akianza tour asubuhi mpaka jioni. So and this K24 is related to Uhuru. Now they are trying to figure out that, okay, when you look at Sifuna's tour in any part of this country, K24 is live streaming all of his event. So hapo inafanywa naangalia hii, wanasema okay, it might be Uhuru Kenyatta sponsoring this Linda Mwananchi, kwa sababu publicity is something that most of the politician wants. And when a media station has given you, rather a media house has given you just a public, free public presence, that is something that it will really rattle the so-called your competitor. So wataona like, hey, huyu jamani kama ako juu sana. So Ruto is now trying to figure out where will he now come to ensure that anamaliza kabisa. That's why the attack on Uhuru Kenyatta imeanza. So juu anajua okay, nikiattack Uhuru Kenyatta, the next tour that Edwin Sifuna will have hata with that live stream that he is enjoying from K24. And reason number three is about the acceptability of Edwin Sifuna. Politician like William Samoei Ruto thinks that, okay, for people to come for your rally, for people to accept you, you have ama ni lazima uwanunue. The politics of William Samoei Ruto, if you have been in this country right from 2013, they believe that Kenyans voters are the people that we go to buy their votes, not to sell our manifesto. So sisi tunyamaze tu, when the time will be there, we shall go to the people, buy them, then they will vote in us as their leaders. But that is trying, or rather that is changing. So where he is, akiona Sifuna is attracting that massive crowd, akiona Sifuna is being acceptable in all his rallies zenye anaenda, so yeye ana tend to think that okay, huenda is giving him, huenda Sifuna is giving them money, or rather is doing what you normally call public participation in, or rather is calling what you normally call mobilization in politics. And mobilization haiwezi fanyika without money. And mobilization, it cannot even happen without even a coin. Juu mtu hataacha kazi kwake akuja kusikize, then he go back, or rather she go back to that home kwenda kulala njaa. Lazima aende na kitu kidogo kwa nyumba. So from that, Ruto tend to think that okay, hii resources zote zenye zinaweza facilitate, the only one man who can do it is Uhuru Muigai Kenyatta, of which I think is just ni kumwekelea tu, but Uhuru is not in it. Ama kama ako, but now is trying to provoke him to start to sponsor Edwin Sifuna's activities. What is your take on that? Drop it in comment section. I'll be doing my best to read it and giving you a response. And to that, guys, peace and love.